Our destiny. Heaven is our destiny. My dear friends, let us tell each other the truth. And when we tell each other the truth, we shall never be disappointed by that truth. So nobody is so poor that you may lack something to give. Each one of us has something to give, even if it is your time. Listen to those who are speaking. And I think this is the best gift that God gives human beings. Kama tunaweza tukasikiliza nini ambacho Mungu anataka sisi tuweze kufanya na tuweze kuenenda kulingana na anavyotuelekeza, ndugu zangu, we are going to value each other. We are going to respect each other. We are going to love each other. Hata Jumapili iliyopita mulisikia yule jamaa mwalimu aliyemwendea Yesu akimuuliza, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? The question was so good. Nifanye nini? Aliposema juu ya upendo wa Mungu na upendo wa jirani, baadaye akaambiwa kwamba nenda ukafanya hivyo. Kwa kujifanya akaanza kuuliza, na jirani yangu ni nani? There is nothing worse like pretending. We pretend to be taking watu to Canaan, lakini tusipofika Canaan tunajua venye tutafika Canaan sisi. Ha? Si tunajua tutajitolea kufika Canaan. Nyinyi wengine mnaachwa bado Misri, mkiogelea kule na shida, lakini wengine walivuka na wakafika nini? God is good. So tuliweza kusikia baada ya kuuliza jirani yangu ni nani, akaambiwa Yesu alitoa mfano juu ya mtu ambaye alishambuliwa akitoka Yerusalemu kuelekea wapi? Yeriko. Na baada ya kushambuliwa akaachwa nusu mfu. Nani wanapita? Father Munyaka. Father Munyaka ndiye anapita. Kutazama, anapita kando, anaenda zake. Mwingine nani? Seminaria na masista ndio hao, kwa sababu tuliambiwa Walawi ndio walikuwa makuhani. Kwa hivyo hao walipokuwa napita wakamuona, wakapita kando, lakini Msamaria ndiye aliyemuona akamshughulikia, akamfunga vidonda, baadaye akamuosha kwa yale mafuta na divai, akamweka juu ya mnyama wake, akampeleka ndani kwenye chumba alichokomboa na akalipa, akaacha dinari 2. Akasema ziada ikitokea ni juu yangu. Na hiyo ikatukumbusha nini? Taking that person to an inn reminded us of the work of the church. What is the work of the church? That the church is not a museum of sins. Ati tumekuja kuanika dhambi zetu huku. Munyaka na zake zimesimamishwa. Wewe una hi, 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 kai. It is not a museum of sins, but a hospital of sinners. So every other time we come here, we come to the hospital to be treated so that when we live here, we live here healed, because it is Christ healing his people through the word and through the sacrament. Na ndio tukasikia mafuta ya wagonjwa ndio hiyo divai, ishara ya sakramenti ambayo tunashirikishwa ya kwamba unapotoka hapa utasema kwamba sio wewe, sio mimi, ila ni Yesu anayeishi ndani yetu. Na kule nje wakaona huyo Yesu anayeishi ndani yetu. Ndugu zangu, tutakuwa wakarimu kwa sababu tazama ukarimu wa Yesu ulimsukuma juu ya mti wa msalaba, so that you live and I live. If he wasn't that generous, my dear friends, all of us would be condemned to hell. Na ni hata jana akina mama ambao tulikuwa nao kule Resurrection Garden tulifanya hesabu rahisi sana. Tukasema kwamba ni M squared over C equals H squared. M squared ni kusema kwamba tulizaliwa kwa maternity, iwe ni nyumbani ama ni hospitalini, hiyo ndio ilikuwa maternity that time, because there are people who came to help.
God is good. Na baada ya maisha hapa tunaishia mochari. Kwa hivyo from maternity to the mortuary we have choices to make. That is why it is M square over C. Choices. What are you choosing to do? You can choose to be generous or you can choose not to be generous. Unakuja hapa umeshika sumuni. Ni wakati wa sadaka, unaangalia kutotushimo haiwezi toshea. Sasa Mungu, hapa ni wapi umenileta? Umeshika sumuni kwa sababu Mungu haulizi, na unajua kile ambacho amekupa. Unapoambiwa kuwa mkarimu, tazama msalaba. Ni wangapi wetu ambao, kwa sababu msalaba ni wa kukuambia kwamba kama sio ukarimu wangu na upendo wangu kwako, wewe ndiwe ambaye ungekuwa umetundikwa pale, mimi ndiye ambaye ningekuwa nimetundikwa pale, lakini hatujatundikwa. Kuna yule aliyechukua dhambi zetu wote akasukumwa juu ya mti wa msalaba. So we cannot exceed the generosity of God. We can't. Nobody can go beyond that generosity and hospitality of God. Hivyo wewe unapochomoka hapa ama unakalia kitu unasema leo Mungu najua actually I have nothing, lakini unazo za tusker 8, unazo za Guinness 3, unazo za Pilsner, ama unasema nipatie shot 3. Mbona leo imepungua? Hii unaweza angalia kwa uzuri, lakini Mungu hatakuuliza kama utakunywa shot. Hamjambo? Baada ya hivi kama hujui shot ni gani, utaniona baada ya misa nitakuelezea. Na hiyo yote ya hii tumbo, baadaye tutaenda baada ya kujitafutia baraka hata nyumbani. Katika nyumba ya Mungu kuna mtoto ambaye unaweza ukasomesha na kile ambacho Mungu amekupa kwa jirani, lakini unasema kwamba watu wamezembea, hata huyu aende shule, suruali imeraruka, nguo imeraruka, huwezi ukanunulia hata mtoto wa jirani nguo. Na tunasema kwamba tenda wema, nenda zako. If all of us were actually generous, no child will fail to go to school. No child. Because God gave you, gave me. Sio zangu, ni za Mungu. Amekwambia nishikie. Usiona mtu amepatiwa kitu nishikie na anaona ni chake. There is this story I got that was so good. Huyu tajiri ambaye alimuona mtu maskini sana, akaokota matunda ambayo imeoza, akamwekea huyo maskini kwa kikapu, baadaye akampa. Na kweli maskini alichukua kwa sababu ana chake. Na alipochukua alijua kwamba matunda imeharibika, akaenda akamwaga, baadaye akaweka na akaosha hicho chondo ambacho alipewa nacho, akakiosha vizuri, baadaye akaweka maua maridadi sana, akaweka ndani na akarudishia yule tajiri. Tajiri alipoangalia akasema, yeah, yaani umeniletea maua haya mazuri hivi, yananukia vizuri, na mimi nilikuwekea matunda ambayo imeoza. Na yule maskini akasema kwamba usijali, unajua kila mtu hupeana kile ambacho kimo moyoni mwake. Ulinipa kile ambacho kimeoza, na kwa sababu ndani yangu hakuna kitu kimeoza, ndio nikakuletea maua ambayo yana manukato mazuri. Wewe nini unachobeba katika moyo wako unapokutana na huyo jirani? Ni kile kimeoza ama ni kile ambacho kinakubalika hata mbele za Mungu? Beba kinachokubalika mbele za Mungu, kuwa mkarimu na hicho Mungu amekujalia, na hutaikosa, hutapungukiwa. Na ndio Mother Teresa alisema kwamba God never created poverty. He never created poverty. Poverty was created by you and me when we fail to share what God has given us. What are those that we are failing to share with our brothers and sisters and yet God has given you? Atakapotuuliza nini kilikuwa chako, actually there is nothing, kwa sababu kama utajiri wa vile vitu ambavyo tumejiwekea zingekuwa zetu, wakati wa kufa tungesema kwamba hata hizo ziandamane na sisi.